Mwenyekiti wa jimbo la Wawi Suleiman Musa amewataka wanafunzi wa kidato cha nne kuondoa hofu na kufanya mitihani kwa makini ili kuongeza ufaulu mzuri maskulini. Ameyasema hayo mara baada ya kukabidhi chakula kwa niaba ya mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamad Bakari kwa wanafunzi wa kidato cha nne skuli ya Dr. Salim Ahmed iliyopo Ndugu Kitu Chake Chake Pemba. Amesema katika kipindi cha mitihani wanafunzi hupata kipindi kigumu, hivyo kuona ni vyema kuwaona na kuwapatia chakula hicho kwa ajili ya kuwapa urahisi katika mitihani yao ya taifa.
Amekerwa sana na shida ambazo kwamba wanafunzi wa skuli hii wanapitia katika kipindi kigumu. Kipindi kama hichi cha mitihani, mwanafunzi anatakiwa awe na utulivu, awe na uvumilivu, lakini pia na shibe nayo iwepo. Katika hayo yote hayapatikani bila kuwa na shibe. Kwa hiyo hili jambo limemkera sana, akajisikia tabu mpaka akaamua kwamba na mimi nipeleke sadaka yangu kwa wale wanafunzi ambao kwamba wanatahiniwa katika kipindi hichi cha mwezi huu. Kwa hiyo yeye ana faraja kubwa sana na anawatakia kila laheri na anawatakia mafanikio katika mitihani yenu. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni mafanikio mema, mufanye kwa utulivu na uvumilivu, na yeye yuko pamoja na nyinyi, pamoja na sisi wajumbe wake tuliofika hapa, tunakutakieni kila laheri.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Wara Kasim Hamis Juma amesema mwakilishi amekuwa ni mwenye kujali, ataendelea kuwathamini ili kuimarisha wananchi wake jimboni humo.
Hii Wara, wanawara hawa watoto wa Wara, maanake wanafunzi wa skuli ya Wara waendelee kielimu na zile changamoto zao ndogo ndogo ambazo kwa nitaziweza na nitapita kuomba, ninaloziweza nitazitekeleza, nilokuwa siziwezi nitapita kuzitafuta ili niwatafutie. Huu mchele huu haufanyi mtihani huu, wala huu haujui mtihani, isipokuwa mchele unachotakiwa weye usifikirie ile kinjanjaa, ujue kama nafanya baadaye chakula kipo. Ndio maana mheshimiwa mwakilishi akalifikiria hilo, akaona kwamba watoto lazima niwapelekee, kwa sababu hili ndio linalotuhangaisha. Waambiwa shibe ya levya, njaa ya pumbaza. Sasa huku kama una mitihani, mitihani ambayo yataka lazima mtu afikirie kwa upeo mkubwa mkubwa sana. Sasa niwaombeni tu watoto, msitaki niseme mengi, niwaombeni tu watoto wa kiume, hebu fanyeni juhudi tuhakikishe na tuje tuone raha kwamba nyinyi mnatoa A nyingi katika skuli hii.
Akizungumza, katibu wa CCM tawi la Wara Zuena Omar Juma amesema lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha watu wote wanafikiwa na maendeleo, hususan wanafunzi ili kupata viongozi bora wa baadaye.
Leo tunaona picha hii hapa, kuna sadaka hii ambayo imekuja, na hii ni kwa heshima kubwa ya viongozi wetu. Mwakilishi wa jimbo la Wawi kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kusapoti angalau kidogo kwa wanafunzi ili waweze kupata mori ya kuingia katika mitihani yao vizuri, wakiwa wameshiba, hawana njaa, matumbo yako fuli. Kwa hiyo hii nisema kwamba ni ishara kubwa tosha kwamba Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Wawi kathamini uwepo wenu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli ya Wara Hamis Said Othman ametoa shukurani zake kwa mwakilishi Bakari Hamad Bakari na kumwomba kuwa na moyo wa kizalendo katika kuwaletea maendeleo wananchi wake wote.
Niwahakikishie kwamba katika matokeo yajayo na yatakayofuata, basi shehia ya Wara itakuwa mwanzo kimatokeo ya taifa. Niwatoe hofu viongozi wangu, sisi kama walimu tunapambana juu ya hilo ili shehia yetu ya Wara na wadi ya Wara iwe juu katika swala zima la elimu katika nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kiukweli leo tumepata ugeni mzuri na ugeni ambao kuwa umetuletea zawadi ambao kuwa imekuja kutoa hofu katika nyoyo zetu.
Kipindi cha mitihani yetu, na kwa hili tunamwahidi mwakilishi wetu kwa kuwa tutakuwa na utulivu wa kufanya mitihani yetu, tutamletea Division 1 afurahi, aone msaada wake umefanya kitu katika shule yetu. Sisi kama wanafunzi tunaahidi kuleta matokeo mazuri na matunda mazuri kutokana na haya aliyotufanyia. Tunamshukuru sana katika siku
hiyo. Tunatoa neno la shukrani kwa kusema tunashukuru, tumepokea sadaka hii kwa mikono miwili, tumepokea kwa moyo mkunjufu na moyo safi, tumefurahi. Tunaamini na tunaahidi kwamba wanafunzi wetu katika kipindi cha wiki 2 hizi watafanya mitihani yao kwa utulivu zaidi.